Mudathir Yahya Abbas ni mchezaji wa Yanga ambaye amekuja kuzungumza na waandishi wa habari leo kwa niaba ya nahodha wao Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye hakufika katika mkutano wa waandishi wa habari, na ameeleza namna ambavyo wachezaji wamejiandaa kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Simba Sports.
Asante sana. Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho.
Asante.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho na pia tuko tayari kwa kupambana.
Sawa, simple kama hivyo. Mudathiri anasema wao kama wachezaji wamejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho na wapo tayari kupambana. Kuna jambo ambalo hajalieleza, wakati wenu wanahabari sasa kumuuliza.
Kama nilivyoeleza hapo awali, sisi kama wachezaji tupo tayari kwa kupambania pointi 3 katika mechi yetu ya kesho.
Kwa kifupi, uko tayari kumuua Simba?
Nipo tayari na pamoja na wachezaji wenzangu tupo tayari.
Asante Mudathiri. Nakaribisha swali la pili.
Ni kweli sijawahi kucheza mechi ya Simba na Yanga, ndio kwanza mara yangu ya mwanzo. Nilitamani nicheze hii mechi nikiwa huko timu ya Azam. Nilikuwa natamani kukutana mimi niwepo Simba au Yanga nikutane katika hii dabi. Kusema kweli mechi ni kubwa. Kwa pressure, kusema na kama na pressure, sina pressure yoyote kwa sababu nishacheza mechi nyingi. Ni mwalimu tu kunipa nafasi kama mimi nikapambanie timu yangu kupata pointi 3.
Asante muda, tunakaribisha.
Mimi kama mchezaji kila siku nipo tayari. Kwa nikipewa nafasi nipambanie nafasi yangu na nipambanie timu yangu. Hata sisi pia hivyo hivyo timu yetu hairuhusu mpira kuingia nyavuni. Kwa hiyo tunaendeleza na muendelezo ule ule. Kama nitapata nafasi, kusema ukweli, wachezaji wa Simba wazuri kati na pia Yanga ukiangalia wachezaji wao ni wazuri, na ndio maana kila unamuona anapata nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo mtu wa kutusumbua kwa sababu sisi wenyewe ni bora pia kati. Asante sana. Kwanza niwaombe mashabiki wa Yanga Afrika waje kwa wingi kusapoti. Kila wanapokuja wao kwa wingi, sisi ndio wanapotupa morali na wanapotupa nguvu tukapata ushindi. Na pia naomba mashabiki wangu watuombee dua tupate kushinda, tupate kutangaza ubingwa. Asante sana.
Asante.